بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول حفظه الله تعالى: وأما إذا خلت الزيارة من هذه المنكرات ومن الفتنة، ama ziara ya mwanamke kutembelea makaburi ikiepukana na makosa haya na fitna hizi tulizozitaja, faqad ikhtalafa alulamau an thalathat aqwal, wametofautiana maulama juu ya kauli tatu. Alqaulu alawwal ibahatu ziyaratu an-nisa'i lilmaqabir, aljawaz. Kauli ya mwanzo jambo la kufaa kuyazuru makaburi, kama ni jambo ambalo halina taabu, ni jambo lenye kujuzu. Wa qaulun akhar yustahabbu linnisa'i ziyaratu alqubur karrijali bishuruti sabiqa, na kauli ya pili panasuniwa pia kwa wanawake vile vile kuyatembelea makaburi kama wanaume kwa masharti yaliyotangulia, kuepukana na fitna na mengineyo. Wastadallu biumumi alahadith, na wakategemea dalili hawa ujumla wa hadithi. Mtume aliposema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, basi yazuruni makaburi. Fa amruhu sallallahu alayhi wasallam zuruha, amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam yatembeleeni makaburi. Amun lirrijali wan nisa, ni amun wanaume na kwa wanawake. Wa innama an-nisa'u shaqaiqu warrijalu fil ahkami shar'iyya, wanawake wanaingia katika ile khitab ya kisheria, yani shaqaiq ni wenza, wanaingia katika khitab hiyo hiyo ya hukumu iliyotajwa, kwa maana pale wanasemeshwa wanaume na wanawake. Aidha min al-adilla ma rawahu Abdullah ibn Abi Mulaika anna Aisha radhiyallahu anha aqbalat dhata yawmin min al-maqabir. Pia katika dalili ni kile alichokisimulia Abdullah ibn Abi Mulaika ya kwamba Aisha siku moja alikuja kutoka makaburini. Faqultu laha, nikamwambia ya umma almu'minin min aina aqbaltu, umetokea wapi ummu almu'minin? Qalat, akasema min qabri akhi Abdurrahman ibn Abi Bakar, katika kaburi, natoka katika kaburi la ndugu yangu Abdurrahman ibn Abi Bakar. Faqultu laha alaysa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an ziyarati alqubur, mimi nikamwambia kwani si mtume amekataza kuzuru makaburi? Qalat, akasema na'am, kana naha thumma amara biziyaratiha, alikuwa mtume amekataza kisha akaamrisha kuzuriwa kwake makaburi. Aisha radhiallahu anha qad fahimat dukhulahunna fi umumi al-idhni fi ziyarati al-qubur lirrijali wan-nisa. Aisha amefahamu kuingia kwao wanawake katika ujumla wa ile idhni ya mtume alipowaruhusu katika jambo la kuzuru makaburi wanaume na wanawake, kwamba wote wanaingia katika khitabu hiyo na idhni hiyo. Wa aidan istadallu bihadithi Aisha radhiyallahu anha, hadithun tawil, pia akaitegemea katika dalili juu ya hilo watu wa kauli hii hadithi ya Aisha Allah mridhie, hadithi ndefu. Wa fi hadha alhadithi qalat, na katika hadithi akasema kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, nikishafika makaburini niwaambie kitu gani mtume wa Allah? Qala quli assalamu ala ahli diyar min almu'minina walmuslimin wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustaakhirin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Haya ndio maneno ambayo mtu anapofika makaburini takana yaseme, amani juu ya watu wa miji hii wa katika waumini na Waislamu, na Allah warehemu waliotangulia miongoni mwetu sisi na waliochelewa. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, na sisi insha Allah ni wenye kukutana na nyinyi. Fa'allamaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam du'a ziyarati al-maqabir, Mtume akamfundisha dua ya kuzuru makaburi. Fahadha yadullu ala jawazi wa mashru'iyyati ziyarati an-nisa, hii inajulisha juu ya kujuzu, pia inajulisha kuwekewa sheria jambo la wanawake kuyazuru makaburi bidhawabiti shar'iyya wa bishuruti almaluma, wa vidhibiti vya kisheria na masharti yenye kujulikana. Fata'limuhu sallallahu alayhi wasallam li'Aisha hadha ad-du'a yadullu ala jawazi ziyarati al-maqabir lin-nisa, ule kumfunza kwake Mtume Aisha dua hii inajulisha wazi kwamba inajuzu kwa wanawake kuyazuru makaburi. Kadhalika istadallu bihadithi Anas radhiyallahu anhu, vile vile wakategemea dalili ya hadithi ya Anas ambayo Anasema marra nabii sallallahu alaihi wasallam bimra'atin tabki inda qabr, Mtume siku moja alipita akamkuta mwanamke analia mbele ya kaburi. Faqala, Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, ewe dada, ewe mama, muogope Allah na kuwa na subra. Ittaqillah, mche Allah na subiri. Faqalat ilayka anni, akamwambia achana na mimi, endelea na shughuli zako, niache mimi. Fa innaka lam tusab bimusibati wa lam ta'rifu, naambia kufikwa na mtihani ulionifika mimi nimeondokwa na mwanangu, nimefikwa kadha wa kadha, kwa hiyo hukufika msiba ulionifika mimi wala kumtambua. Faqila laha innahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa ni mtume. Faatat baba an-nabiy, akaendea mlango wa mtume. Falam tajidu indahu bawabain faqalat lam a'rifika, faqala innama as-sabru inda as-sadamati al-ula. Akamwendea mtume sallallahu alayhi wasallam, akaenda katika mlango wake na wala hakukuta katika mlango wa mtume kuna walinzi. Faqalat, akamwambia lam a'rifka, sikukutambua. Fa lam a'rifka, sikukutambua. Faqalat innama as-sabru inda as-sadamati al-ula, Mtume akamwambia lakini subra katika ule mshtuko wa mwanzo. Innama as-sabru inda as-sadamati al-ula, subra ni katika ule mshindo wa mwanzo, manake pale jambo linapokusibu mwanzo ndipo unapotakikana ufanye subra. Na pia katika faida ya hadithi hii tunakuta kwamba nyumba ya mtume haikuwa na walinzi, ndio maana akataja falam tajid indahu bawabina, falam tajid indahu bawabina, hakukuta kwake bimaana haris au alhajib alladhi yamna'u an-nas, mtu ambaye anawazuia watu wasiingie. Kwa hiyo anasema lam yanhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an ziyarati al-qubur, mtume hakumkataza juu ya jambo la kuzuru makaburi. Lam yunkir ala hadhihi almar'a qu'udaha ala alqabri, hakukataza mtume kwa mwanamke huyu kukaa kwake katika kaburi, bal aqarraha, bali alimkubalia. Wal iqraru hujjatun wa dalil, na kule kumkubalia ni hoja na dalil. Hadha qala bihi kathiru min ahli alilmi, hichi ndio alichokisema wengi katika ahli alilmi. Wal mas'ala fiha khilaf maarufu, na masala kiukweli yana khilaf, wako baadhi ya maulama wanapinga moja kwa moja mwanamke kwenda huko, lakini hadha alladhi tarajjah lana, lakini anasema Sheikh, hichi ndio ambacho chenye nguvu kwetu sisi, mashru'iyatu istihbabu ziyaratu nisa lilqubur, kuikiwa sheria na kupendezeshwa wanawake kuyazuru makaburi bishuruti shar'iyya, lakini kwa masharti ya kisheria, wa adami alfitna, na kutokuweko na fitna, wa ghairi dhalika mimma asharna ilayhi, na mengine yasiyokuwa hayo katika yale ambayo tuliyoyaashiria. Nasallallahu as-salamata wal-afia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.